Leo tumeamua kuletea tupige story katika swala moja ambalo limekuwa gumzo sana mtandaoni hata mtaani uswahilini kwa ujumla, juu ya swala la wasanii kuwekeza katika upande wa media. Tumeona kabisa Diamond Platnumz na msanii wetu Alikiba wamekuwa wakiwekeza katika upande wa media, na jambo hilo limekuwa kidogo kama ni challenge kubwa katika media, kwa sababu tumeona Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri katika upande wa media na Alikiba pia, lakini tumeona Alikiba amedrop katika masuala ya muziki na sasa hivi nguvu kubwa ameiweka katika upande wa media. African Voice, unaonaje ili swala la wasanii kutoka katika mziki na kuwekeza katika media?
Yeah.
Yani kwa upande wako wewe ikoje hiyo?
Alright, unajua kitu kimoja ambacho watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia sana ni swala la Diamond pamoja na Alikiba upande wa uwekezaji. Nikimaanisha katika upande wa media. So far uwekezaji kwa mtu, yani mtu kuwekeza ni kitu kizuri. Anahitaji kuwekeza kwa ajili ya better life. Unanielewa? Lakini ukija katika hii mada ambayo tumeileta ni kuhusiana na, inaonekana kwamba Diamond pamoja na Alikiba si katika mziki tu kushindanishwa, bali hata kwa upande wa media umeonekana wakishindanishwa sana, Wasafi FM lakini pia Clown FM, na kuna baadhi ya watangazaji wamekuwa pia wakishindanishwa kutoka media hii kwenda kwa media nyingine, nikimaanisha labda Riyama Ally pamoja na Dida, vitu kama hivyo, lakini wachambuzi wa Clown Sports na Sports Arena Wasafi. Kwa hiyo ukija kuangalia kabisa utakuja kugundua kwamba nguvu ya Diamond na Alikiba katika upande wa muziki, yani ushindanisho wa jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiwashindanisha, basi imepelekea hata kuweza kuja upande wa pili, nikimaanisha kwamba kuwashindanisha katika upande wa uwekezaji.
Ndio.
So far hizi media zote zinafanya vizuri, lakini kwa muda mchache sana tumeona Clown FM yake Alikiba imeweza kuwa na nguvu kubwa sana, imeteka mashabiki. Unaona, ukipita kila sehemu nasikia 92.1 Clown FM, watu wanatune wanasikiliza, lakini pia sio kwamba eti Wasafi FM kwamba ime drop moja kwa moja kwamba haisikiki tena, imezidiwa na Clown, no, lakini tunazungumzia ile power ambayo Clown imekuja nayo sasa hivi. Inaonekana ni nguvu kubwa sana kuliko vile ambavyo Wasafi sasa hivi waliko. Lakini hata ukirejea kipindi ambapo Wasafi inaanzishwa, unaona utambulisho wa watangazaji ni wa kutisha. Unaona watu wanakuja na helicopter pale, vitu kama hivyo. Lakini baadaye sasa tumeona sajili ambazo Alikiba ameweza kuzipata katika media yake. Ukimzungumzia kama Salim Kikeke ni moja kati ya watu ambao wana nguvu sana katika upande wa media, naelewa. Lakini ukija katika Dula Planet kutoka East Africa mpaka Clown kina Lisa Sidi, lakini ukija kina Geoffrey kutoka EFM mpaka Clown kina Jemedari Saidi, moja kati ya wachambuzi bora sana hapa Tanzania. Lakini ukija katika upande wa Safi kina Mari Tenge, the same kama ilivyokuwa kwa Salim Kikeke. Ukija kina Edo Kumwembe, ni maregent haswa ambao wamekuwa wakilichambua soka vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho watu wamekuwa wakikompare kuhusiana na Clown pamoja na Wasafi ni jinsi ambavyo Diamond na Alikiba wanavyoshindanishwa sana katika masuala ya muziki. Ijapokuwa nguvu ya Diamond na Alikiba katika ushindani wa muziki sasa hivi imedrop, nguvu imekuwa imehamia kwa Harmonize, na ni moja kati ya wasanii pia naye anahitaji kufungua redio yake. Anakuambia kwamba naye atakuja na redio yake Tandahimba FM, watu wengine wakisema kwamba ni Konde FM. Hatuzungumzii katika upande wa Harmonize, tunazungumzia katika upande wa Alikiba na Diamond. Ukiangalia umetambulisha kipindi kipya Jirani ambacho kipo na Mwijaku DC, lakini pia yuko Riyama Ally na kuna mwanadada amenitoka kidogo. Lakini pia ukija katika upande wa Wasafi wana kipindi kama cha wana kipindi kama cha Jirani ambacho kinaundwa na Dida, Idris Kitaa, lakini pia na Juma Lokole cha Mashamsham.
Ndio.
Sasa watu wamekuwa wakiwashindanisha sasa hivi Riyama Ally pamoja na Dida Shaibu, kwa sababu Dida tokea Ipo Times alikuwa ni mtu ambaye anajua kuchamba sana katika kipindi, lakini Riyama Ally tokea katika moves zake anachamba, ana vitu kama hivyo. Nadhani watu wa movie wananielewa. Kwa hiyo sasa kutokana na Alikiba kuweza kumvuta Riyama Ally pale Clown, na Riyama ni mtu ambaye anajua sana kuchamba, unanielewa. Ukija ukikompare na Dida, mtu ambaye mambo ya Kiswahili anaweza sana. Sasa watu wakasema yes, hapa Dida akapata mtu wa kuweza kumchallenge. Dida amepata mtu wa kumchallenge Riyama Ally. Riyama Ally naye mtu ambaye anaweza kuchamba sana, unanielewa. Kitu ambacho kimepelekea sasa hivi Clown imekuwa ikishindanishwa sana na Wasafi FM kuliko media zingine kama Clouds FM na media ndogo ndogo ambazo Nadhani watu wanazifahamu. Unaona, ndio kitu ambacho kimepelekea sasa hivi Alikiba na Diamond katika upande wa media wamekuwa wakishindanishwa sana. Na kuna mada nyingine ambayo sasa hivi ipo inatembea sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na muonekano wa studio ya Clown FM na Wasafi FM.
Okay. Ndio.
Ipi studio ni kali? Unanielewa? Ndio kile kitu ambacho nakizungumzia sasa hivi kutokana na nguvu ya Alikiba na Diamond kushindanishwa katika masuala ya music, imepelekea hata katika upande wa media wamekuwa wakishindanishwa pia. Yaani Diamond studio ya, yani media yake studio. Nadhani watu wanafahamu studio ya Wasafi media yake. Yaani amini kwamba studio ya Wasafi katika upande wa media ni moja kati ya media ambayo ina studio nzuri sana. Lakini sasa imekuja sasa kushindanishwa na hii Clown ya Alikiba. Muonekano wake pale kuna ramani kama ya Afrika, unanielewa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa watu wanakuja kukompea bwana studio ya Clown na studio ya Wasafi ipi kali, unanielewa? Nadhani hata haya ni mashabiki hao, yaani mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Alikiba.
Au ni mashabiki
Mashabiki wa Alikiba nakwambia kwamba redio ya Mfalme ni kubwa sana kuliko redio ya Wasafi kwa sasa hivi, unanielewa?
Wasafi.
Na so far unajua Clown imeteka mashabiki wengi sana kwa muda mchache, imeweka historia, yani kuna ka record fulani hivi kameweza kutengenezwa ndani ya media ya Clown. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi anakuambia watu Alikiba bwana ameweza kumshinda Diamond. Mimi binafsi sioni kwamba eti Alikiba kamshinda Diamond, no, tumpe muda kwa sababu unajua Wasafi na almost sasa hivi kama miaka na hivi 3 5 sijui vitu kama hivyo. Kama nitakuwa nimekosea basi mashabiki watakuwa watanirekebisha. Kwa hiyo Clown hata mwaka mmoja hajafika, tuipe muda tuweze kuiona, je, itafika katika piki ile ya Wasafi, unanielewa?
Yeah. Okay, acha nikuulize kitu kimoja African Voice, kwamba kwa jinsi unavyoona wewe Clown kutokana na imebeba, tunaweza kusema imebeba wakongwe wa katika tasnia ya masuala ya studio.
Wakongwe
Subiri, ya imebeba wakongwe kama unaosema kuna Kikeke, umeona?
wakongwe
Ehe, umeona?
okay, Kikeke peke yake mkongwe.
Kuna kina Kipanya wapo muda mrefu sana katika masuala ya media, umeona?
Ya Masudi Kipanya.
Ya, pia kuna sio, yani obviously kuna watu ambao wanafahamu industry ya masuala ya kama hiyo masuala ya redio yakoje, yanaendaje. So unaona wewe kwamba Clown imekuja yani kwa ajili ya kuchallenge na iwe peke yake Tanzania?
Unajua, ngoja nikujibu kitu moja. Ukiangalia wakati ambapo Wasafi inaanzishwa ilikuja kuichallenge Clouds. Unaelewa, the People's Station.
Ndio.
Unaelewa, ikaja kuonekana kwamba Clouds imeweza kudrop, Wasafi imetake nafasi ya kwanza.
Ya, imetake press ya.
Unaelewa? Kwa hiyo unaambiwa kila challenge inakuja kuchallengewa na challenge mpya. Unanielewa? Kuja kwa Clown sio kwa ajili ya kuweza kuishusha Wasafi, no. Imekuja kwa ajili ya kuweza kuwapasha watu wa habari, kuwapa watu taarifa, unanielewa? Clown wana lengo lao, Wasafi wana lengo lao, lakini japokuwa ni lengo kubwa hasa ni kuweza kutoa taarifa kwa watu. Kwa hiyo mimi sioni kwamba eti labda Clown imekuja kwa ajili ya kuwa challenge Wasafi, no. Ni bali kwamba ni moja kati ya media ambayo imeweza kuongeza kitu katika upande wa kuweza kutoa habari. Ndio hivyo.
Okay. Na umesema kwamba jambo lako moja nimetake kwamba umesema mtaani, umeona bwana, kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu ambao wamekuwa wakisikiliza sana Clown kuliko Wasafi ilivyokuwa ikisikika mara ya kwanza. Ya, kwa upande wako wewe labda naweza nikasema ni kipindi gani pendwa? Maana ukiangalia kwa Wasafi kipindi pendwa cha kundi kubwa la watu ambao walikuwa wakisikiliza mtaani, obvious tuseme kwenye michezo.
Yeah.
Ya. Kwa upande wa Clown labda ni nani ugani labda ambayo unaona ni pendwa sana katika jamii?
Okay, ukiangalia Clown wakati ambapo inazinduliwa, ilizinduliwa Jumatatu.
Yeah.
Idadi kubwa watu ambao walikwenda ku streams katika kipindi cha Clown Sports almost zaidi ya 20,000 na waliokwenda ku stream.
Yeah.
Unanielewa?
Kwa mara ya kwanza.
Yaani kwa mara ya kwanza kipindi kinazinduliwa, kilizinduliwa of course, lakini kipindi kinakwenda hewani kwa mara ya kwanza watu waliweza kustream, idadi ya kubwa sana wa Tanzania waliweza kustream I mean kwamba katika kipindi kile cha Clown Sports. Unanielewa? Lakini sasa angalia, hii Clown Sports imepata ushawishi wa kuweza kuteka mashabiki kutokana na wachambuzi waliobobea hasa katika upande wa michezo. Ukimwangalia mtu kama Hans Raphael amekuja na plani mpya kuweza kuchambua mpira, amekuja na ka draft as a coach Kuweza kuchambua mpira na kwambia maana Aziz Ki anakaa hapa, Chama atacheza hapa, Baleke atakwenda, vitu kama hivyo, unaelewa. Kitu ambacho kimekuwa ni tofauti katika baadhi ya media zingine, hakuna mtu ambaye anakwenda na draft kuweza kuchambua. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimepelekea mashabiki wengi sana kuweza kupata ushawishi wa kuweza kumsikiliza Hans Raphael. Lakini ukija kwa Geoffrey, moja kati ya wachambuzi ambaye wana muda mrefu sana katika upande wa media, anajua nini ambacho anakifanya hasa katika upande wa michezo. Kwa hiyo moja kati ya kipindi ambacho mpaka sasa hivi nasema kwamba upande wa Clown kimeweza kuteka mashabiki ni Clown Sports. Lakini kuna kitu ambacho Clown ameweza kukifanya kimekuja kuonesha utofauti ambapo kwa Wasafi sijaona, ni Castle.
Ndio.
Naelewa kipindi ambacho kinaongozwa na Salim Kikeke. Kuna mambo ya kimataifa ambayo watu wanapata uchambuzi wa kimataifa. Unaelewa, Australia, vitu kama hivyo, unaelewa. Kuna moja kati ya interview ambayo Salim Kikeke alifanya na Asamoah Gyan, moja kati ya wachezaji kutoka Ghana ambaye alikosa penalti akaikosesha Ghana kwenda nusu finali, unanielewa.
Finali ya
Kwa hiyo watu waliweza kumsikiliza Asamoah Gyan, unanielewa. Kwa hiyo ukija kuangalia katika upande wa media zingine kuna utofauti mkubwa. Tunamfahamu Salim Kikeke katika upande wa habari, unanielewa.
kimataifa ya.
Yaani Salim Kikeke media, Clown imekuja kuleta test mpya. Yeah.
Okay. That's why ndio maana watu wamekuwa wakistream kwa kiasi kikubwa sana kadri ya siku inavyozidi kutembea.
Yeah. Kwenda. Yes.
Ya, hapo nimekupata. Kwa swali lingine.
Okay, kwa kumalizia swali lingine.
Ya, kwa kumalizia, acha tumalizie hili African Voice ndugu yangu. Kwa upande wako wewe umesema kwamba media hizi sio kwa ajili ya challenge, kila mtu ana malengo yake. Umeona bwana. Ja, tuje katika upande pia, upande wa burudani. Upande wa burudani labda like music nini, kuna kipindi gani kingine ambacho ni pendwa katika jamii?
Okay, upande unazungumza katika media gani? Hizi media ambazo tunazicompare hapa tunazichambua ama? Okay, ukiangalia The Switch pamoja na Throne, kwa sababu Clown ana kipindi ambacho kinaitwa Throne ambacho kinaongozwa na Dula Planet, Lisa Sidi, lakini kuna Traveler Bank, unanielewa. Ukija kuangalia pale kwa Clown, swala la upande wa burudani, na ukikompare na The Switch kuna utofauti. The Switch naona kwangu mimi ipo juu sana kuliko Throne, unanielewa, kwa sababu pale kuna Liliomi, kuna Aria mtangazaji ambaye alikuwa Wasafi lakini akaja kuondoka, karudi tena Aria, lakini pia kuna naamini kwamba Amigel, unanielewa. Kwa upande wa burudani mimi nasema kwamba The Switch ipo bora sana kuliko Throne. Tuipe muda Throne, labda baadaye.
Ya, ila kwa upande wa watangazaji katika Riyama Ali na Dida, hapo kuna changamoto kidogo. Unajua Dida ni mtu ambaye ameteka washabiki kwa muda mrefu. Yaani Dida ni mkongwe sana. Ya.
Ya, unajua ukizungumza katika upande wa utangazaji, Dida ana mashabiki wake tokea yupo Times FM, unanielewa.
Ya. Ya.
Sasa naye pia Riyama na mashabiki wake, unanielewa.
Ndio.
Riyama, unajua utofauti wa Riyama na Dida ni kwamba Riyama alikuwa ni mwigizaji short, unanielewa, afu Dida ni mtangazaji, unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unajua watu, kuna mtu aliniambia kwamba Riyama Miama na mashabiki zake upande wa movie amekuja nao katika kipindi, unanielewa.
Kwa unahisi kwamba Riyama atakuwa na mashabiki wengi kuliko Dida? Au atakuwa na panchi yenye, yani atakuwa na panchi pendwa kuliko Dida?
The point is that kwamba kuna watu wanasema kwamba Dida hachambi, Riyama anachamba. Dida amekuwa sana akizungumzia sana maisha ya watu, unanielewa. Anaweza akawa anaendesha kipindi akawa anakugusia wewe katika maisha yako afu wewe usijue, unanielewa. Kitu Dida, unanielewa, kitu ambacho Riyama hakifanyi.
Nani huyo? Ni Dida.
So far tuwape muda tuone, tutakuja kuwakompea baadaye, maana time yetu tunakwenda mbio sana.
Okay.
Yeah.
Basi acha tuachie mashabiki kwamba watupe comment zao katika haya ambayo tumeyajadili hapa katika Top Mastory. Ya, watupe comment zao. Bwana, mimi niwaachie vitu muhimu ambazo mnaweza mkatugea comment hapo. Msisahau kusubscribe pia ndugu zangu. Ya, cha kwanza mtuambie ni kweli Riyama anaweza akakata upepo wa Dida? Umeona? Na kingine katika upande wa michezo, mnaonaje kati ya Clown na ya Clown Sports pamoja na
I mean Sports Arena.
Ya Sport Arena ya Wasafi. Bwana, si mwingine ni mimi Recto Tz na ndugu yangu hapa Ya tunaweza tukasema kwamba we signing out.
African Voice.
Bye bye.
Bye bye.